Ya kuweka jiwe la msingi wa jengo la kanisa. Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Mashariki, eneo la Misioni Morogoro, katika ushirika wa Ifakara. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Maana nari azimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Amen. Kwa wakati huu tutapokea masomo kwa mfuatano kama ifuatavyo. Somo la kwanza, Zaburi ya 84. Zaburi ya 84. Karibu msomaji wa Zaburi ya 84.
Zaburi ya 84 kama ilivyotangazwa, basi tufuatane kwa kusikilizana. Neno la Mungu linasema, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalume wangu na Mungu wangu. Heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi, na mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Bwana Mungu wa majeshi, uyasikie maombi yangu, e Mungu wa Yakobo usikilize. E Mungu ngao yetu, uangalie, umtazame uso masihi wako. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema za uovu. Kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu. E Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumaini wewe. Amen.
Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na ule mstari wa pili. Akijiandaa atakayesoma Luka 2:41 hadi 43. Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi ule wa pili, akisogea hapa mbele kwa kusoma Zaburi hiyo, na wasomaji wote wakisogea hapa mbele. Zaburi 127 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa pili. Karibu.
Bwana asipoujenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Amen.
Luka 2:41 hadi 45. Luka 2:41 hadi 45. Akijiandaa atakayesoma Mathayo 21:12, 16. Luka 2:41 hadi 45. Karibu.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, Wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakazani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Amina.
Mathayo 21:12 hadi 16. Akijiandaa atakayesoma Wakorinto wa kwanza 3:8 hadi 11. Mwenye Mathayo 21:12 16, karibu.
Neno linasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti zao hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika. Wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa?
Msomaji wa somo kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto mlango wa 3 mstari ule wa 8 hadi wa 11 atasoma. Akijiandaa atakayesoma wa Efeso 2:17-22, na hatimaye tutamalizia ile Timotheo wa kwanza 3:15-16. Na baada ya masomo hayo, idara ya umoja vijana watamsifu Mungu kwa ubeti mmoja. Karibu.
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe kulingana na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tuwafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, niliyoweka msingi na mtu mwingine anayejenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo.
Efeso 2:17-22.
Maneno ya Mungu yanasema, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Tunahitimisha kwa kusoma Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari ule wa 15 hadi wa 16. Na baada ya somo hilo, idara ya umoja vijana watamsifu Mungu na ubeti mmoja.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kuhuhekimisha hata upate wokovu kwa imani ili katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa maandiko Na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Karibu wimbo idara ya Umoja wa Vijana.
Acha Mungu ajitukuze. Acha Mungu ajitukuze. Acha Mungu ajitukuze. Leo hii ajitukuze. Leo hii ajitukuze. Mahali hapa yupo Mungu. Mahali hapa yupo Mungu. Acha Mungu ajitukuze. Acha Mungu ajitukuze. Leo hii ajitukuze. Leo hii ajitukuze. Mahali hapa yupo Mungu. Mahali hapa yupo Mungu. Yeye ni Mungu asiyeshindwa jambo, hakuna neno lililo gumu kwake. Mbingu mahali pake, kilipo kiti cha enzi, dunia ni mahali ilipo miguu yake. Yeye ni Mungu asiyeshindwa jambo, hakuna jambo lililo gumu kwake. Mbingu mahali pake, kilipo kiti cha enzi, dunia ni mahali ilipo miguu yake.
Kwa ile huduma niliyokabidhiwa katika kanisa la Yesu Kristo, naliweka jiwe la msingi kwa jengo la kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Mashariki, eneo la Misioni Morogoro, ushirika wa Ifakara, na kuliombea mbaraka wa Bwana. Bwana mwenyewe ulikuze jengo hili kwa utukufu wa jina lake, kwa amani na usalama wa ushirika wake, na kwa kulitangaza matendo yake makuu katika Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Ah, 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 ah. Tuombe. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo anati hai, wewe uliwe jiwe kuu la pembeni, Baba, tunakuja mbele zako katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Mungu niko Jehova Mungu wa vizazi vyote, uaminifu wako unadumu katika jina la Yesu. Baba wa milele, jengo hili tunaliachilia mikononi mwako. Hata sasa ndiwe Ebeneza. Asante kwa hatua hii Baba, ninakusihi watu wako watakaokuwa wanaingia katika madhabahu hii, wakija wamechoka ukawatie nguvu, wakija wanaumwa ukawaponye, wakija wanalia ukawafute machozi, wakija wamekosa chakula ukawape riziki, wakija hawana furaha, wewe Mungu uliye furaha yetu, wewe Mungu uliye amani yetu, wewe Mungu uliye tumaini letu. Ninatamka baraka, ninatamka neema, ninatamka kicheko, natamka ulinzi. Baba wa milele, kumbuka utumishi walioufanya hata jengo liko namna hii, yamkina wengine wamelala. Zikumbuke familia na wako wachungaji waliopita hapa Ifakara na wengine wamelala. Baba, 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 naomba neema yako, naomba baraka, naomba uweza wako. Ninaombea baraka majirani, naombea baraka mkoa wa Morogoro. Baba wa milele, neema yako iweko, uweza wako uwepo, wakifanya biashara Baba kawastawishe, wakiwa mashambani. E Mungu, niko wewe ni Mungu, jitukuze mahali hapa katika jina la Mungu Baba na Mwana. Damu ya Yesu yenye kunena mema, damu ya Yesu yenye upatanisho, damu ya Yesu yenye uweza, damu ya Yesu yenye neema iweko mahali hapa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Tutaimba Bwana Mungu na shangaa kabisa. Na tumeweka jiwe la msingi, Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Tuwatakie baraka za Mungu mliopo na watakao kuja, baraka za Mungu ziweze kuwapo. Mungu aliyeanzisha kazi hii akaikamilishe. Mungu ashikamanishe, Mungu awatunze. Tunamwamini Mungu, Mungu asiyeshindwa, Mungu asiyekwama. Na kama wako watu wanaoleta vipingamizi, katika jina la Yesu Kristo anasi, Mungu akushinda, aliyeshinda kifo na mauti awashindie kwa damu ya Pasaka. Amen.